Kwa mara nyingine, utovu wa usalama umekuwa ukishuhudiwa katika kaunti ya Lamu ambapo watu wawili waliuawa na nyumba kadhaa kuteketezwa katika kijiji cha Taa siku ya Krismasi. Akizungumza kwenye mkutano wa usalama katika kijiji cha Taa, mratibu wa ukanda wa Pwani John Elungata alisema serikali inaweka juhudi za kuimarisha usalama katika maeneo ya Witu na Pandanguo.
Tutaomba serikali, barua itaandikwa leo leo tu na Regional Police Commander, tupewe NPR wengine wengi wa sehemu hii. Alafu pia mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15. Kikosi hakitoki mpaka tumalize nini police station, na askari wamefanya nini, wamefika.
Elungata ambaye aliandamana na kamanda wa polisi wa eneo hilo Titus Karuri, gavana wa Lamu Issa Timamy na Emmanuel Tiony wa KDF walithibitisha kupelekwa mara moja kwa wanajeshi katika eneo la shambulio kama hatua ya muda mfupi kabla ya kambi ya kudumu ya polisi kuwekwa eneo hilo.
Hatutaki watu porojo porojo waanze kusema hii ni Al-Shabaab. Hao wanaosema ni Al-Shabaab wanawajua hao Al-Shabaab. Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hii na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe. Na tayari serikali kupitia vitengo vyake vya security patrols zitaongezwa huku, na mkiona watu hawafahamiki, pelekeni habari pale inapofaa.
Kijiji cha Taa kinapakana na msitu wa Boni unaokumbwa na visa vya ugaidi ambapo operesheni ya usalama imekuwa ikiendelea kwa miaka 8 iliyopita.
Tunaomba, sisi tunaomba kama akina mama. Tunaomba mpaka ninatoa machozi kwa sababu sisi wamama tunahangaika. Tafadhali hii kilio kifike mwisho.
Tunaomba ulinzi wetu huku kwetu umekuwa ni kidogo. Tunataka msaada sisi kama vijana, tupewe vifaa vya kulinda, tujaribu kujilinda wenyewe.
Caro Christopher, Undugu TV.